Alitajwa mama mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna fulana sawamatun qawama walakinaha tuudhi jiranaha au jarataha. Ya Rasulullah, kuna mama mmoja ni mwingi wa swaumu, anasimama usiku, kasura yake moja tu, anaishi vibaya na jirani yake. Mtume akasema la khaira fiha hiya min ahli nar. Na swala zake na swaumu zake hana khairi, huyo ni mtu wa motoni. Ndio Mtume anasema hamuwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu, lakini watoshelezeni kwa tabia njema. Tabia njema imecontain vitu vingi sana: maneno mazuri, bashasha yako kwa watu, kusalimia watu, kuwaheshimu wakubwa, kuwathamini wadogo. Basi unakuta kuna watu wanatajwa kwenye mujtama fulani, mashallah ni mtu wa khairi, fulani mashallah mtu mzuri. Na hii ndiyo dini, kwa sababu unaweza kuwa unaswali swala tano na swala za sunna na usiku unasimama unafunga na swaumu, ni mwingi wa dhikri, lakini hayo ni kwa faida yako wewe. Kwa hiyo ibada tufanye, lakini ukoje katika jamii? Hii ndio msingi.